Moja ya stories kubwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni story ya Chris Brown kufikiwa na challenge ya Komasava. Nimetoka kukusanua, kama haujakutana na hiyo story, rudi kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media, tayari nimekuwekea. Mimi naitwa Danzo, hii ni Chukua Iache Clouds Digital. So of course baada ya Chris Brown kupitia ukurasa wake wa TikTok kushare challenge ama kufanya challenge ya Komasava, wimbo ambao ni wa Diamond Platnumz kutokea hapa Bongo, imekuwa ni headline kubwa sana. Of course kila mtu amekuwa akiliongelea la kwake, kila mtu amekuwa akimpongeza Diamond Platnumz, wengine wakimpongeza S2Kizzy kwa production yake nzuri ambayo imewafikia watu wakubwa, lakini wengine wakiwasifia maproducer ambao wameitengeneza, wamefanya, I mean, dancers ambao wamefanya challenge kufika mbali zaidi. Bibi Zuchu ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kufurahishwa au kuonyesha hisia zake juu ya kile ambacho Chris Brown amekifanya kwenye wimbo wa Komasava, kwa maana kwamba kufanya challenge ya Komasava. So kupitia Insta story, Zuchu alipost video ambayo inamuonyesha Chris Brown akifanya challenge ya wimbo huo wa Komasava, akaisindikizia na caption ambayo naamua kukusomea hapa kama ifuatavyo: "We can't act like this is not a big deal. Well, it is indeed a big deal, not only to Diamond Platnumz, but to the whole Swahili nation and Africa as a whole." Yani akimaanisha kwamba tafsiri yake kwamba hatuwezi kuigiza kama hii sio jambo kubwa. Ni jambo kubwa, na sio tu kwa Diamond Platnumz bali kwa generation, bali kwa taifa zima, ni kwa taifa zima la Kiswahili. Alafu akaendelea kaandika, bendera ya tasnia leo imepeperushwa. Diamond azidi kufanya taifa litembee kifua mbele. Komasava to the world. Chris Brown, our nation and Africa as a whole, we always respect you for representing our culture so beautiful, Mr. Chris Brown. Alafu akaandika our time is coming, akaweka flag ya Tanzania. Of course ni moja kati ya post ambazo hazina muda mfupi, hazina muda mrefu, lakini tayari zina zaidi ya comment 1000 na mastaa tofauti tofauti wakidondoka hapo. Nimemwona Mina Ali kutokea XXL pia amempongeza sana Zuchu on behalf of WCB Wasafi. Sasa of course watu wengi wameanza kudai kwamba yawezekana hii ndo time nzuri ya wabongo kusogea mbele na muziki wetu utaanza kuonekana, kwa sababu hapo kipindi cha katikati ukiacha wa South Africa wenyewe kuhit na mapiano kwa sababu ni muziki wao, wa Nigeria kama wali take over hivi na mapiano na wakaenda sana duniani. So yawezekana ni muda mzuri wa sisi sasa kuanza tena kupewa sikio na macho kwenye muziki huu. Mimi naendelea kuhakikisha kwamba unapata more information. Tunabadilishana tu my information. So make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Digital ili uendelee kuenjoy. Yeah. So make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media ili uendelee kuenjoy information za entertainment. They call me Danzo.